Nimkaribishe mwangalizi wetu atusalimie, alafu atuletee mwalimu wetu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena kupitia jina la Bwana. Tunamshukuru sana Mungu wetu ambaye ametupa neema ya kuwemo nyumbani mwake siku ya leo, siku yetu ya mwisho katika semina hii ya uamsho ambayo imeandaliwa na idara ya wanawake watumishi wa Kristo katika seksheni yetu. Kwa kweli wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake ni jeshi kubwa. Hebu tumpe Bwana makofi kwa ajili ya wanawake. Mara nyingine huwa nawaza kibinadamu kwamba hivi dunia hii Mungu asingekuwa kaumba wanawake, yaani wote tu wangekuwa wanaume. Hivi ingekuwaje? Eti ingekuwaje? Kwanza isingekuwa salama. Unajua jeshi linapokuwepo mambo yanakuwa shwari. Lakini sasa tungekuwa tu wanaume, hakuna jeshi, ingekuwa fujo tu. Lakini ashukuriwe Bwana kwa ajili ya wanawake, jeshi kubwa. Wamekuwa baraka kwenye ulimwengu huu, wamekuwa baraka kwenye taifa letu, wamekuwa baraka ndani ya kanisa letu, wamekuwa baraka ndani ya seksheni. Wanawake ni jeshi kubwa. Haleluya! Wanaume wenzangu, tuishi na tutembee vifua mbele. Unatembea umepinda kabisa namna hii. Vipi? Kuna jeshi, tena jeshi kubwa. Sasa mimi nimepewa kazi moja tu ya kusalimia na kumleta mwalimu.
Amen.
Na huyu si mwingine, ni bosi wangu. Mchungaji huyu anayekuja nimezungumza mara nyingi, mimi nimesoma naye Dodoma. Tumekaa naye chuoni, amekuwa baraka sana. Na pale chuoni alikuwa nesi huyu. Huyu ni mtaalamu wa mambo ya afya. Usimuone hapa ana luka luka juu chini ukafikiri hana taaluma. Ni mtaalamu wa mambo ya afya. Amekuwa baraka sana wakati huo pale chuoni, lakini pia yeye alikuwa kiongozi wangu darasani. Napenda sana kurudia mambo haya. Yeye alikuwa kiongozi wetu pale darasani na sisi tulikuwa chini yake, na tumesoma naye vizuri. Ni mwanamke ambaye Bwana amempa neema na vipawa vingi sana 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 sana. Na niliwaambia majuzi tulipokuwa tunamaliza naye kozi tuliokuwa tunafanya, yeye ndo alikuwa mshindi wetu wa kwanza kwenye darasa. Kawaida kwenye mambo ya taaluma pale chuoni, mnapohitimu anatambulishwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Kuanzia hapo wengine ni raia wema tu. Sasa yeye alikuwa mshindi wa kwanza, mchungaji mwingine hivi yuko wapi sasa hivi Mdaila? Yuko Dar es Salaam. Akawa mshindi wa pili. Mimi na wenzangu hata hatukutajwa. Yaani mimi mpaka leo huwa sijui, si nilikuwa wa mwisho, si nilikuwa wa katikati hapo. Ila na mimi kama sikuwa namba 3, mpaka na mimi nilikuwa Ya ngapi kwenye kozi hiyo. Kwa hiyo huwa tukikutana namna hii tunapiga stori za chuoni, tunabadilishana mawazo, tunajengana na kuinuliwa. Lakini mimi pia nimefika nyumbani kwake, nimelala nyumbani kwake, ana familia nzuri yeye na mume wake, na nimekula chakula nyumbani kwao, wamenitembeza, nikaona na nyumba inayojengwa kwa jina la Agnes, nyumba kubwa maridadi. Tulikuwa na mke wangu. Kwa kweli ni watu wazuri, watu wa Mungu hawa, na wanatufaa sana. Sasa ninaomba nimlete mtumishi wa Mungu, mchungaji, lakini pia ni mwangalizi wa section. Njoo sasa, njoo sasa mwangalizi. Subiri sasa, subiri nifyatuke yote. Lakini pia TAG tuna chuo cha wainjilisti kiko Lindi. Miongoni mwa walimu wanaofundisha kwenye hicho chuo ni pamoja na huyu dada. Tuna ugeni mkubwa sana, nyie hamwezi kujua tu. Na huyu waga hapendi kujitapatapa, mimi najitapa kwa niaba yako. Yeye ni miongoni mwa walimu kule chuo cha uinjilisti cha TAG, lakini pia ni mwinjilisti huyu wa taifa. Bwana asifiwe sana. Endelea sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo huwa ni magumu, unaweza ukajikuta unashindwa kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukashindwa kuhubiri. Ndio maana huwa sio vizuri sana kuyasema sana mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchungaji Peter ni kaka yangu kabisa. Tumekutana mwaka 2011 pale chuo cha Biblia Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akawa ameunganisha roho zetu. Unajua, ukiwa mtu wa Mungu ukakutana na mtu wa Mungu mwingine, yaani hata kama ni siku ya kwanza mnasalimiana, nafsi zinakubaliana. Lakini kuna mwingine unaambiwa huyo ameokoka, amejaa Roho Mtakatifu, lakini huku ndani kuna kataa. Ushaonaga hiyo kitu eh? Yaani unakuta wewe huna tatizo na wakati mwingine hata yeye hana tatizo, lakini huku ndani kumemkataa. Lakini mtumishi wa Mungu huyu tukakubaliana, nikamtambulisha kwa mume wangu, akanitambulisha kwa mke wake, tukala chakula pamoja siku ya mahafali. Sijui kama unakumbuka. Tukala chakula mimi na mume wangu, tukaandaa tukala pamoja. Tangu siku hiyo tukawa marafiki mpaka leo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi nimepata kaka na yeye amepata dada. Ajabu ya ajabu, siku moja akaja rafiki wa mume wangu ambaye wamesoma na mume wangu chuo cha Biblia. Akawa anapiga stori. Basi yule mtumishi wa Bwana akaniambia nenda Kariakoo kanitafutie kitenge. Nikamwambia kaa na hela yako, mimi nina vitenge, chagua katika hivi vitakavyomfaa mke wako. Kumbe yule mke wake ni dada wa mchungaji Peter. Bwana Yesu asifiwe. Na tulikuwa na mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu huwa anaunganishaga kwa namna ya ajabu sana. Mimi naifurahia sana familia hii na tunawapenda sana familia hii. Na tunajisikia vizuri kuwa sehemu ya familia ya mchungaji Peter pamoja na mama Peter. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu aliyenipa kibali cha kuwepo hapa kwenye section yenu nzuri na safi, nzuri na safi ya Nyamagana Kaskazini. Asante tena mkurugenzi kwa kunialika. Asante baba mwangalizi kwa kunikubali. Asante kamati ya mwangalizi kwa kunikubali. Alinifurahisha mtumishi wa Bwana akasema, mimi nilipoona picha tu nikasikia vizuri. Yaani Mungu huyu ni mzuri sana. Lakini asante Bwana amenipanulia mipaka, nimekuwa na marafiki wengi na ndugu wengi. Mungu awabariki sana. Nafikiri hii ndio itakuwa nafasi yangu ya mwisho kusimama. Acha nitoe shukrani zangu nyingi kwenu. Asanteni kwa ushirikiano wenu mzuri ambao tumekuwa nao tangu siku ile ya Jumatano wachungaji na siku ya Jumanne wachungaji, Jumatano wanawake wote. Mungu awabariki kwa upendo wenu mwingi. Na mimi Mambo mengi. Mimi huwa naandaa makongamano ya jimbo, lakini hapa nimejifunza mambo mengi. Asante kwa kunifanya kuwa mwanafunzi, na ninaamini nitakapoandaa kongamano mwakani litakuwa la baraka. Ukijisikia kuja kututembelea kwenye kongamano letu la jimbo, unakaribishwa sana. Mahali pa kulala papo, chakula kipo. Kwa hiyo karibu sana, na utaongozwa na mchungaji Lilian. Naamini mchungaji Lilian hatakosa kwenye hilo kongamano letu la jimbo. Mimi ndio mwenyeji wako. Karibu sana, nitafurahi kukupokea na nitafurahi kuona unashiriki pamoja na sisi. Akikusindikiza mchungaji itakuwa vizuri zaidi. Bwana asifiwe sana. Mume wangu mpenzi anawasalimia, nimeongea naye, yuko vizuri kabisa, ana afya, yeye pamoja na watoto wetu wako vizuri. Pokeeni salamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipokuwa hapa na kuyaona maono makubwa ambayo Mungu amempa mkurugenzi, nilikuwa nashangaa amewezaje kutuweka sisi wachungaji watatu wa kutoka sehemu tofauti tofauti hapa. Hata mimi tu mkurugenzi wa jimbo wakati mwingine siwezi kufikia mambo haya. Lakini nikasema tangu nimekuja hapa namwambia Mungu nifanye nini ili niweze kusapoti huduma hii. Basi nikasikia moyoni mwangu nitakusapoti kwa shilingi milioni 1 huko mwakani, Mungu akitupa neema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akitupa neema mwakani, basi na mimi hiyo ndio mbegu katika shamba. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kusema hayo, naomba niwaage kwa neema ya Bwana. Nitakuwa nasafiri, nilipanga kusafiri leo usiku, lakini kwa kweli sijala samaki mtamu. Nilikuwa namwambia mchungaji Lili jana, yule samaki niliyokula hakuwa mtamu sana. Unajua sisi wote tunasemaga kweli. Biblia sasa tuambiane kweli. Kwa yule samaki hakuwa mtamu. Mchungaji akasema inawezekana ni wa kufuga. Kwa hiyo naomba baba mwangalizi, kesho nile samaki mtamu. Halafu nikisha kukula samaki mtamu, nitakuwa napanda gari kwenda kwetu na ushuhuda kwamba nimemkula samaki mtamu. Jamani, amen. Mungu awabariki sana. Nimewapenda bure. Kule kwetu tunasemaga mwa. Nyie section hii mmepata jembe. Waswahili wanasema penye miti hapana wajenzi. Lakini kiukweli WWK Nyamagana Kaskazini mmepata miti. Yaani tena sio miti ya kawaida, ni yale mamiti makubwa ya kusimamishiaga mijengo. Mchungaji Lili ni bonge la mti. Mungu amewapa zawadi nzuri. Muombeeni, mpendeni, shikamaneni naye, simameni naye. Mbingu zimemwamini na Mungu amempanda hapa kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na muangalie jinsi anavyofanya kazi ya Mungu, yani mpaka anaguswa moyoni mwangu. Sasa kama wanadamu tunaguswa hivi, Mungu ni zaidi. Mchungaji Peter kakaangu, umepata bonge la mke. Yaani kati ya wanawake waliobarikiwa huku duniani, wewe ni miongoni mwao. Sijui kama unaona kakaangu, unaona? Yaani Mungu amekupendelea. Nitumie hiyo lugha. Mungu amekupendelea sana na ni wanaume wachache. Mimi Mungu amenipa neema kutembea kidogo huku Tanzania. Mkoa ambao sijafika ni jirani yenu tu hapa Mara. Lakini huku Tanzania nimeendaenda. Kwa neema ya Mungu nimetembea tembea. Nimeona wake za wachungaji na nimeona watumishi wa Bwana. Lili ni miongoni mwa wanawake wachache walioyamimina maisha yao kwa Bwana Yesu. Hongera sana, hukukosea. Mungu akubariki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba turudi kwenye somo letu, na nimepewa muda wa takriban saa moja tu na nimeshakata kama dakika 7 hivi, sio mbaya. Leo namalizia, nitakapoishia popote patakuwa panatosha. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme amen. Natamani kuzungumza kwa habari ya matokeo ya kutunza uwepo wa Mungu. Matokeo Ya kutunza uwepo wa Mungu. Yako matokeo ya aina mbalimbali, lakini leo nitasema kama Mungu akinipa neema nitasema moja, nikipewa neema zaidi basi nitasema mawili, na ninaamini muda utakuwa umekwisha. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru tena kwa ajili ya fursa nzuri ambayo Mungu umenipa. Nimeuona mkono wako tangu nilipokanyaga katika mji huu wa Igoma. Nimeona uwepo wako ukitembea kwa wingi mno katika kongamano hili. Nimeona madhihirisho ya nguvu zako kupitia vyombo ulivyoviandaa na kuviweka katika madhabahu hii. Baba, ninakushukuru mno kwa ajili ya kila nafasi uliyompa mtumishi wako kusimama na kusema neno lako. Kila mtu amekuwa na vionjo vya ajabu. Kweli Roho Mtakatifu unatisha na unashangaza sana. Na zamu hii ni ya kwangu. Umenipaka mafuta tena asubuhi, e Bwana. Kile ambacho Mungu umekiandaa na shauku ya moyo wako ni kuwafikia wanawake hawa. Naomba kupitia kinywa changu kikawafikie watumishi wako hawa, ukaseme na kusanyiko hili. Watu hawa wana kiu na wewe, wameahirisha biashara zao, wameacha kazi zao, wameacha majukumu yaliyowasonga, lakini Mungu ameona ni vema kukaa katika miguu yako na kusikia kile Mungu unasema. Baba, tunajiweka wakfu tena asubuhi ya leo, tunakukaribisha katikati yetu, katika jina lako takatifu tumeomba, amen. Kama una sauti hujaiacha nyumbani, sema amen. Matokeo ya kutunza uwepo wa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Tumekuwa tukikumbushana kwa habari ya kutunza uwepo wa Mungu. Nilisema uwepo wa Mungu ni yale madhihirisho ya nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Ni yale madhihirisho. Kwa lugha rahisi ni Roho Mtakatifu ndani yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa matokeo ya kutunza uwepo wa Mungu, namba moja, ni kuwa na ushirika mzuri na Mungu. Kuwa na ushirika mzuri na Mungu. Unapotunza uwepo wa Mungu, unakuwa na ushirika mzuri na Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Katika hali ya kawaida, mtu anayetunza mahusiano baina yake na rafiki yake anakuwa na ushirika mzuri na huyo rafiki yake. Tuko pamoja? Mimi nisingetunza mahusiano mazuri na mwangalizi Peter na mama mwangalizi mkurugenzi wetu Lilian, nisingekuwa hapa. Tuko pamoja? Tuliwahi kupata mgeni kwenye familia yetu. Yule mgeni ni mtumishi wa Mungu, alitoka Kenya huko. Amefika nyumbani jioni, ilikuwa ni jioni, tukampokea, tukamkaribisha. Maisha yetu wakati huo yalikuwa yako chini sana. Yaani mkipata maharage mnapiga magoti na kumwambia Yesu asante kwa maharage. Unafahamu hicho kitu? Ukipata unga wa uji unamshukuru Mungu kwa ajili ya huo uji. Sasa tukapokea huyo mgeni mtumishi wa Bwana kuja kuhudumu pale kwetu. Yule baba amekuja akamwambia mume wangu, ninaomba kuzungumza na mama. Baba akaniita akaniambia, mgeni anataka kuzungumza na wewe. Nimekaa pale kwa adabu namsikiliza mgeni. Mgeni akaanza kuniandikia menu ya chakula anachokihitaji kwa wiki nzima. Akasema mimi nakulanga kitimoto, mimi napendanga pilau na soda pembeni au juisi pembeni, mimi napendanga mahindi ya kuchoma wakati huo kiangazi kimepamba moto. Hivi unaelewa ninachosema? Akaniandikia menu ambayo hata sisi tunamsubiri Mwenyezi Mungu kutupa hiyo menu. Tuko pamoja? Halafu akasema mimi nakunywanga maji ya moto saa 10 alfajiri, hata chupa ya chai ya kuwekea hayo maji ya moto hatuna, tuna majagi tu. Unaelewa ninachosema? Baadaye mme wangu mimi Yeye ni tofauti na mimi. Yeye kitu kiki, yani ni mtu ambaye haongei kwa haraka. Mimi naongeaga haraka. Baba akawa anatikisa kichwa hivi, yeye anamkubalia akiwa hana hela. Yeye anamkubalia kitimoto utakulanga hapa, mahindi ya kuchoma utapata, kile unachotaka utapata, wakati huku ndani hamna kitu. Mimi nikamwambia mchungaji, hapa hatuna jiko la umeme, hapa hatuna jiko la gesi, tunatumia mkaa na kuni. Mimi siwezi kuamka saa 10 hiyo nikuwashie moto wewe, nikuchemshange maji ya moto, siwezi. Nazungumza kutunza mahusiano. Manake amefeli kwenye eneo la mahusiano. Ukitaka mtu amke saa 10, tembea na mke wako ndio umwajibishe kuamka saa 10. Wewe mke wa mtu unamwamshaje saa 10? Unamrushaje kichulachula mke wa mwenzio? Rusha wa kwako. Unaelewa unachosema? Hiyo menyu peleka nyumbani kwako. Kwako wewe kuna menyu dhaifu. Usituharibie utaratibu hapa. Bwana asifiwe. Nikaamua kumfungia tinted. Unajua tinted? Yaani ile salamu tu, Bwana asifiwe za asubuhi, tutaonana tena mchana. Bwana asifiwe za saa hizi. Baba yule alipoona nimefunga tinted, akamwambia mchungaji, naona mke wako hanipendangi. Akamwambia mke wangu anapenda sana wageni, ila zile menyu zile, tatizo ni zile menyu. Uwezo wetu na menyu ni vitu viwili tofauti. Kwa nini mgeni aondoke akuache na madeni? Kwa nini mgeni akuache na madeni? Hivyo unaelewa ninachokisema eh? Unaelewa ninachosema? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mahusiano yetu yalibomoka kuanzia pale. Kamaliza huduma, kamaliza na mahusiano. Ameenda kwao Kenya, anaomba kurudi tena. Mimi nimefunga tinted. Baba akigeuka hivi, tinted la nguvu liko pale. Baadaye akaandika message akasema nimebadilika. Naomba tu mnikaribishe, nimebadilika. Mimi nikasema kama kabadilika atukuzwe Bwana, lakini hapa akajagi. Mimi si ndo waziri wa mambo ya ndani. Sasa waziri amegoma, mambo yataenda? Hayaendi. Mahusiano, usiharibu mahusiano na rafiki yako. Kama tuna uwezo wa kutunza mahusiano yetu baina ya mtu na mtu, lazima tutunze mahusiano na Baba yetu wa mbinguni kwa gharama yoyote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio msumbufu. Eti mama mchungaji, nimekusumbua? Toka nimekuja hapa nimekusumbua? Jana tu nimekukosea adabu, nikakosa amani. Sasa jamani, mama watu wamekaa analisubiri, sisi tumechelewa huko na bla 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 bla, story story nyingi, tumefika hapa hayupo, kaenda nyumbani. Ay, ashaharibu mahusiano hapa sasa. Namuuliza kakaangu, mama vipi? Anaenda kuweka weka mambo, hekima hiyo. Mtu mzima anaelewa hapa, shilikoroga mahusiano. Nikapiga simu kuweka vizuri mahusiano. Baadaye alipoona kule akanipigia, nilipoona natabasamu nikasema asante Yesu, kumbe sijalikoroga. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama wanadamu tunajitahidi kutunza mahusiano kati yako na rafiki yako, lazima tutunze mahusiano yetu na Baba yetu wa mbinguni. Haleluya! Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu kiwango cha kumwagika anatunza mahusiano na Mungu wake kwa gharama yoyote. Shetani anatutafuta, anatuonea shauku, anatutamani, anaweza kuleta jambo karibu na ukweli ili akutoe kwenye mstari, lakini ashukuriwe Mungu anayetuwazia mema, asiyetutoa mawindo kwa adui. Hataacha mguu wako usogezwe, hataacha hatua zako ziondolewe. Mungu atakusaidia.
Mahusiano yako na Mungu, uwe na ushirika mzuri na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mwenzangu, Bwana asifiwe. Pige pige jirani yako hivi begani, pige pige hivi. Akisha unampiga piga begani hivi, mwambie rafiki yangu mzuri, tunza ushirika wako na Mungu. Mwambie rafiki yangu mzuri, usiharibu ushirika wako na Mungu. Mwambie rafiki yangu mzuri, tunza ushirika na Mungu. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na ushirika na Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ushirika na Mungu ni kitu kizuri sana. Ni kitu kizuri sana. Ni kitu kizuri sana. Mimi nilikuwa katibu wa mwangalizi wangu kama vile baba alivyo katibu wa mwangalizi. Nilikuwa katibu mwaminifu, nabeba mikoba. Mwangalizi wangu mimi ni mtu mzima, alikuwa ananipigia simu mpaka saa 5 ya usiku. Mume wangu ananiambia, sasa simu tena sasa hizi. Huyu ni bosi, ngoja nimpokee bosi. Mpaka 5 usiku, mwaminifu kwa mwangalizi. Natengeneza ripoti za section peke yangu, za miezi 3, za miezi 6, za mwaka, za utekelezaji peke yangu. Tukifika jimbo zikisomwa, section ya Kibaha Mashariki inaongoza. Mwaminifu, natunza ushirika na mwangalizi wangu. Sikuwahi kujua kama nitakuja kuwa mwangalizi. Yaani nimechaguliwa, mimi mwenyewe nachanganyikiwa, yaani najiona kiatu kikubwa hakitoshi. Naweka makaratasi ambayo ni maombi. Najua kuna siku kitatosha, lakini sasa hivi bado kina makaratasi mbele. Lakini nikitunza ushirika na Mungu, Mungu anaonekana. Nimeenda kwenye kikao mara ya kwanza mimi mwangalizi, nakutana na mtu mmoja kwenye ile cabinet anasema mimi ni kabila fulani, kabila la kwetu hatuheshimu wanawake. Yaani mwanamke ni kama kitu fulani hivi. Sasa naanza kusema, sasa huyo ndo msaidizi wangu. Sasa kama hasikilizi mwanamke hivi itakuwaje? Lakini mimi najua nikiwa na ushirika mzuri na Mungu, huyu anayeniona mimi kama mke wake, kuna siku ataniona mimi kama kiongozi wake. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Tukaenda kwenye kikao kingine, tumefika pale, tuna ujio wa kiongozi wetu wa jimbo atakuja kwenye section yetu. Nikawaambia lazima tumpokee vizuri kiongozi wetu. Ni kweli mimi naweza kufanya na mume wangu tukampokea vizuri, lakini wao watabarikiwaje? Kwa nikawaambia tu pesa kidogo, nikawaambia kati ya hii na hii mnasemaje? Wengi wakaweka kwa wakasema ile ndogo. Nikasema mimi namwachia Roho atembee. Namuomba Roho atembee katikati yetu. Roho akatembea, tukafika mara tatu ya kile kiwango kikubwa tulichokuwa tumekiweka. Wapendwa, ukiwa na ushirika mzuri na Mungu, kuna vitu Mungu atafanya kupita ufahamu wako. Sema amen. Sema amen. Yaani mambo haya ni ajabu sana, mama mwangalizi. Mambo haya ni ajabu sana. Pale kwenye jimbo letu mimi ni mkurugenzi wa wanawake jimbo, lakini ni mwangalizi wa sehemu. Tumekaa kwenye vikao vile vya kawaida, kuna vitengo mle ndani ya jimbo. Kuna kitengo kinachoshughulika na mambo ya misiba. Sasa nani atakayeshughulika kwenye misiba huko kwenye hili jimbo? Naambiwa Agnes atashughulikia misiba, mwenyekiti wa kamati za misiba. Kama unanielewa punga mkono namna hii. Mtu mmoja akaniambia hivi, sasa wewe mama, mimi mbona hatukuelewi? Wewe mbona hatukuelewi? Hivi wewe kwani unakubali mazio yote haya? Kwani unakubali? Mengine wewe unakataaga. Wewe unakataa. Sasa uko nyumbani mume wako unamhudumia saa ngapi? Na familia yako unaihudumia saa ngapi? Hiki umo, pale umo, pale umo. Sasa nikamwambia Yesu nisaidie, mimi naongea haraka. Katika hili nipe hekima namna ya kumjibu. Nikamwambia hivi, wewe unapenda kumtumikia Mungu upendi? Akasema napenda. Nikamwambia hivi, Mungu anapoangalia haoni wapi awekeze kwenye moyo wako. Anaona akiweka vitu kwako vitakufa. Na ndio maana mtakumbuka ule mfano wa talanta kule nyuma. Kuna mtu alipewa 5 alafu akazalisha zote 5, akaleta faida katika zote 5. Si ndio? Mwingine alipewa 3 akaleta faida 3 nyingine. Aliyepewa moja akasema mpumbavu wewe. Yaani unataka faida kwangu mimi? Akaenda akaifukia ardhini. Kwa hiyo Mungu anampa mtu kulingana na Uwezo wake. Sema amen. Sema tena amen. Sasa ushirika na Mungu ni matokeo ya kutunza uwepo wa Mungu. Huwezi kukosa au kushindwa kutunza uwepo wa Mungu halafu ukawa na ushirika mzuri na Mungu. Watu wengi tunafunga, tunaomba mpaka tunapata vidonda vya tumbo, lakini kiukweli hatuna ushirika mzuri na Mungu. Kwa hiyo Mungu anageuza uso wake, anauficha uso wake hata usituangalie. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 59 kuanzia mstari wa pili, hebu naomba msomaji wangu atusaidie kusoma pale. Unapokosa ushirika mzuri na Mungu, Mungu anakwenda mbali na wewe. Unapokosa ushirika mzuri na Mungu, unaishi kinyume na Mungu. Unapokosa ushirika mzuri na Mungu, utatenda dhambi. Jamani, shetani hayuko mbali, shetani yupo karibu. Shetani anaweza akampiga ngwala yeyote. Shetani anaweza kufanya jambo lolote wakati wowote. Tunapokosa ushirika mzuri na Mungu, unaweza ukashangaa, huyu mtu mbona ni mtu mzuri wa Mungu, imekuwaje ametenda dhambi? Amepungua ushirika na Mungu. Tuko pamoja ndugu zangu? Tuko pamoja ndugu zangu? Niliwapa ushuhuda hapa. Kuna siku tumetembea. Wewe unayefungua andiko, naomba ufungue andiko nikiwa nasema ushuhuda huu. 59 kuanzia mstari wa pili. Alafu ukisoma kuna mahali nitakwambia basi. Tumeenda kutembelea washirika wametukaribisha nyumbani na mume wangu. Tumefika pale kumechinjwa kuku wa kienyeji. Kuna samaki sato wako pale. Kuna ndizi, mdogo anapenda ndizi za kwao huko. Kuna ndizi ziko pale, wenyewe wanaita ndizi za Uganda, ziko hapo. Kuna wali umepikwa huko pale. Kuna ugali umesongwa huko pale. Vyakula vingi. Tumeingia mimi na mchungaji kwenda kuwatembelea washirika, wametukaribisha, twende tukale chakula cha jioni pale kwao. Tumefika pale, yule mama ni mtu kutoka mkoa wa Kagera. Katunawisha maji, tumenawa maji, tumejisikia vizuri. Mimi napenda menyu, napenda kula. Muulize je, nakuwa upendi kula? Kwa tukanawishwa. Yule mama akasema, mtumishi wa Mungu usinyanyuke, kaa hapo hapo, mimi nitakuletea chakula. Yule mama akaenda akapakua kidali, akapakua kipaja, vile vizuri vizuri vile cha kuku, kidali, kipaja, samaki mzuri, mnofu mzuri, kamwekea baba. Halafu kamwekea na ndizi, anajua anapenda ndizi. Halafu akamwambia, karibu mtumishi wa Bwana. Ilipokuja sasa zamu yangu, mama kaa hapo hapo, kanipakulia mgongo wa kuku. Mgongo wa kuku na sehemu ya kichwa cha samaki. Huku mnapenda vichwa, lakini mimi nisiyejua kuchagua mifupa mdomoni, nipe huku kwenye mkia. Kwa hiyo nikapewa sasa, kichwa sio kina nyama nyingi, kimekatwa karibu na mwisho kule. Alafu nauliza, unapenda ugali, unapenda wali? Nimeshakuazika kule, nimeuona mgongo kwenye sahani. Nikamwambia wali kidogo, akaniwekea na mboga za majani. Baba akawa anasubiri, amekaa pale anasubiri mwanaume mwenye akili. Akawa anasubiri. Ile napokea tu sahani kutoka kwa yule mama, baba akasimama akaniambia, Mama Jeni, nipe hiyo sahani, alafu wewe chukua sahani hii. Haleluya! Akatetemeka yule mwanamke akasema, mchungaji ni mpakwa mafuta, hastahili kula mgongo. Mchungaji akamgeukia akasema, huyu ni mchungaji wangu mimi, halafu mimi ni mchungaji wako wewe. Jamani amen. Jamani amina. Anayestahili kula vizuri ni huyu anayenichunga mimi, nikiwa vizuri naweza kukuchunga wewe. Jamani Bwana asifiwe. Jeshi kubwa, jeshi kubwa. Utakuta wanawake kama mimi amekosa ushirika na Mungu, anapiga goti kwa mchungaji kama lote. Akija kwa mama mchungaji anamkata jicho baya. Alafu anasema hivi, mchungaji wetu Alikuwa amesinzia alipomwoa huyu mwanamke, alikuwa macho yote mawili ameangalia. Alichokipenda wewe ukijui. Sema amina. Tunapomaliza lazima tuambiane kweli. Sema amina. Sema tena amina. Tunapomaliza lazima tuambiane kweli. Na mimi nina mama mchungaji wangu bwana. Mama askofu wangu ni mama mchungaji wangu. Ninalipiga goti kama lote. Namsalimia kwa adabu, na kaa kwake kwa adabu, maana ni mke wa kiongozi wangu, ni mke wa mchungaji wangu, mwanamke anayejielewa. Yeye ni rafiki wa mama mchungaji, yuko pale anajisikia vizuri kuwa na mama mchungaji wake. Jamani, haleluya! Anawaambia watu, huyu ndio mama mchungaji wangu, huyu ndio mke wa mchungaji wangu. Jamani, Bwana asifiwe. Sio umekwenda saluni umependeza, mama mchungaji wako analikilemba kama mshirika wa Kakobe. Halafu nasema mama mchungaji wetu anapenda kilemba. Sio kwamba anapenda kilemba, nywele zimepauka. Yaani mama mchungaji wetu kila akivaa yeye anavaa, hii inaitwaje mshono? Soro. Kila akivaa yeye anavaa soro. Mpeleke kwa fundi mama mchungaji wako abadilishe soro, avae siku nyingine hata litaboksi. Haleluya! Wanawake waliojaa Mungu, waliotunza mafuta, wanamheshimu Mungu, wanaheshimu watumishi wake. Sema amina. Siku za leo wanawake wamechangia kubomoa nyumba za wachungaji. Yaani anajiweka katikati ya mama mchungaji na mchungaji, anajifanya yeye ni mwema kwa mchungaji. Huyo mchungaji ni mchungaji kwa sababu yuko mama. Mwanamke mwenye akili anamtanguliza mama mbele. Haleluya jamani, haleluya! Sema amina. Muulize jirani yako, hivi wewe una akili kweli wewe? Wakati fulani mchungaji mmoja alikuwa anasafiri na kwaya, wanakwenda mahali kwenda kuhubiri. Wanakwenda kuhubiri. Jamani, nazungumza habari za WTH, sio Anglikana, sio PEFA, ni kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Wanaenda kuhubiri baba mchungaji, mama mchungaji na kwaya hilo kanisa. Wamefika mahali muuza mayai anauza mayai. Mayai, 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 mayai. Yule mama mwanakwaya mmoja wapo akanunua mayai haya. Hebu fikiria, moja la nani? Jingine moja la mama mchungaji, jingine la kwake. Aliponunua mayai yale mawili akampa baba mchungaji kule mbele, kakaa mama hapa, baba hapa. Yule mama yuko nyuma yao, akanyoosha mkono akaenda kumpa baba mchungaji yai. Yule baba akaanza kutetemeka. Yule aliyempa akamenya akala. Baba watu wanatetemeka hivi, aanze kumenya au afanyeje? Yule mama ni muungwana, ningekuwa mimi ningelinyang'anya, ningelitupa nje kwa naona. Usinitanie hapa wewe. Usiniambie uko kimwili, niko kiroho sana kuliko unavyofikiri. Mbona mmekuwa wapole ghafla? Ndio mnafanyaga hivyo? Ndio mnafanyaga hivyo? Hivi we mke wa mtu, mwanamke, unawezaje kupenda mme wa mtu wakati mke wake unamdharau? Kuna roho iliyoko ndani yako. Yule baba akatetemeka, akaishia kuliweka lile yai mbele ya gari pale. Na yule mama alivyomuungwana hakuligusa lile yai. Naona alikuwa anaomba kimoyoni moyoni. Muulize jirani yako, wewe unafanyagaje vile? Katibu wa jimbo ukipewa yai, huyu mama hajapewa, piga chini mbele ya macho ya huyo mwanamke. Katibu wa section, mbona usemi amina baba? Katibu wa section ukipewa Upasuaji. Tupo operation room. Haleluya, haleluya. Hatuwezi kumwona Mungu tukienda kwa ulegevu legevu, hatuwezi. Safari ya mbinguni ni maamuzi. Shetani anatuwinda, anatutafuta usiku na mchana. Kuna mtu anatafutwa na shetani. Hata mimi niliyesimama mbele yako ninatafutwa na shetani. Shetani hajamalizana na mimi, ananitafuta usiku na mchana ili mguu wangu uteleze. Ashukuriwe Mungu anayenisaidia. Haleluya. Hivi unaelewa ninachosema? Shetani hana shida na walio vuguvugu, wale ni wa kwake. Hana shida nao. Anakutafuta wewe unayeomba, anakutafuta wewe unayehubiri, anakutafuta wewe unayesema nampenda Yesu, anakutafuta na anazo mbinu. Mama mmoja mshirika tu wa kanisa letu zuri la jiji akanunua kitenge chenye pisi tatu, kitenge kizuri kama hivi vya WWK, lakini vyenyewe havikuwa vya WWK. Mwanamke ana adabu, akakata vipande viwili, akashona gauni lake la Cinderella. Ndio mshono wa Cinderella, akavaa Cinderella yake, halafu kipande akampelekea baba mchungaji. Mbona ya mayai ya mkuguna sana? Mbona ya vitenge mmeguna sana? Akampelekea mchungaji wake, baba mchungaji, rangi hii na rangi yako ukivaa utapendeza sana. Baba mchungaji akapokea kitenge kile. Mama akamwambia, mme wangu, mimi sina amani na hiki kitenge, usivae mme wangu. Hakuna, yule ni mtumishi wa Bwana, ni mtoto wangu wa kiroho yule, lazima nikashone. Baba akaenda kushona. Yule mshirika akampigia, baba umeshona kile kitenge? Eh, nimeshona. Basi baba, Jumapili hii uvae, tutakuja kutoa sadaka ya shukrani familia yetu, yaani tutafurahi kuona umekivaa. Kweli mchungaji kavaa. Yule mama naye ameenda kushona, naye amekuja kuvaa siku hiyo na kule kwa sadaka ya shukrani. Sasa mke wa mtu kasimama hapa, yuko sare na baba mchungaji. Hayo si matusi hayo? Muulize jirani yako, hivyo umetukana mbingu mara ngapi? Wanawake tukiwa na ushirika mzuri na Roho Mtakatifu, tutakaa mbali na uchafu, tutakaa mbali na dhambi. Jenga ushirika mzuri na Mungu wako. Sema amen. Sema tena amen. Hivi unaelewa unachosema? Unaelewa unachosema? Siku za leo mama wachungaji wana uchungu jamani, mimi Mungu amenipa neema huko ninakoenda huko nakutana na mama wachungaji wana uchungu. Nashukuru Mungu hapa sijafanya hata counseling. Nashukuru sana. Naona Roho Mtakatifu alikatiza ili mimi niseme hiki Mungu ameweka moyoni mwangu. Mtazamo ni wa mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawawazi tena vitu vidogo, wanawaza vitu vikubwa. Wamevuka kwenye hayo mahotpot. Vijana wakati fulani waliwahi kumnunulia mchungaji viatu, wakamwambia wamefunga vizuri kwenye sikukuu ya Siezi, wakamwambia mchungaji, tumekununulia chombo cha usafiri, kwenda kufungua viatu vya kike. Tumekununulia chombo cha usafiri. Baba watu kwenda kufungua ni viatu, sio viatu tu, vya kike. Sasa mchungaji, katibu, utavaa viatu vya kike? Kukosa ushirika na Mungu. Sasa hebu naomba tusome ile andiko.
Isaya 59 mstari wa 6 na kuendelea. Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya.
Asante, ishia tu hapo. Alafu wewe utakwenda kuongea, uamini kusoma kwa wakati wako. Anasema ndimi zenu zimenong'ona. Ile mmalizia anasema ndimi zimefanya nini?
Zimenong'ona ubaya.
Zimenong'ona ubaya. Kunong'ona ubaya maana yake ni kusengenya. Hii Sura hii mistari ambayo nimekusomea ukiisoma unaweza kuona mtu aliyekosa ushirika na Mungu anakuwa na tabia gani. Mtu aliyekosa ushirika na Mungu anakuwa na hizi tabia hapa. Lakini tukiwa na ushirika na Mungu tutakuwa na tabia nzuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi kuwa na ushirika na Mungu kama hujatunza uwepo wa Mungu. Mtu mwenye ushirika mzuri na Mungu anajiepusha na dhambi, anajiepusha na uchafu kama tulivyosoma. Hapa kuna maneno mawili yametajwa. Kuna uovu halafu kuna dhambi. Uovu ni ile dhambi iliyotendwa kwa muda mrefu. Ukitenda dhambi kwa muda mrefu, kinazaliwa kitu kinaitwa uovu. Moyo unapokufa ganzi kwenye ile dhambi unayoifanya kwa muda mrefu, kinazaliwa kitu kinaitwa uovu. Kwa hiyo maovu yanakufarikanisha wewe na Mungu, yanakutenganisha na Mungu. Lakini dhambi inauficha uso wa Mungu hata asikuone. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ushirika na Mungu unaletwa kwa kusoma neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu unajenga ushirika na Mungu. Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 16 hatutasoma. Lakini unajenga ushirika na Mungu kwa maombi, kwa kuomba. Utasoma Mathayo sura ya 26 mstari wa 41. Lakini pia unajenga ushirika na Roho Mtakatifu kwa kuhudhuria ibada. Utasoma Ibrania sura ya 10 na mstari wa 25. Unapohudhuria ibada unajenga ushirika na Roho Mtakatifu. Tuseme amen. Amen. Napokwenda kumalizia sasa. Asante kwa kuniongezea dakika. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, nazungumza matokeo ya kutunza uwepo wa Mungu. Jambo la kwanza nimesema tukiwa na ushirika mzuri, uwepo wa Mungu utakuwa, tukiwa na ushirika mzuri na Mungu, uwepo wa Mungu utakuwa sehemu ya maisha yetu. Lakini jambo la pili, tunawezaje kuwa na matokeo? Tunapataje matokeo ya kutunza ushirika na Roho Mtakatifu? Tutasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 na mstari mmoja tu wa 13. Mama, naomba utusomee. Mathayo sura ya 5 mstari wa 13. Nazungumza matokeo ya kutunza uwepo wa Mungu.
Mathayo 5 mstari wa 13. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itiwe nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Asante sana. Naomba wote mniangalie sasa, naenda kumalizia. Haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa akiongea au akizungumza na wanafunzi wake. Na maneno haya tunaita hotuba ya mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Wanatheolojia wanaita hotuba ya mlimani. Ni maneno ambayo Yesu alikuwa anasema au anawaambia wanafunzi wake. Ukisoma kule mwanzoni anasema, heri wenye moyo safi maana watamwona Mungu. Heri wenye upole maana watarithi nchi. Kuna heri heri nyingi sana zimetangulia pale mwanzoni. Halafu anapofika mstari wa 13 anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuende pamoja. Anapofika mstari wa 13 hasemi heri tena. Anahama, anazungumza kitu kingine. Anawaambia wanafunzi wake, anasema, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi ikiharibika itiwe nini hata ikolee? Inatupwa nje kwa sababu haifai tena kabisa. Na huko nje ikisha kutupwa inakanyagwa na watu. Haleluya! Yesu anahama kutoka kwenye kuwaambia heri, anageuka anawaambia ninyi ni chumvi. Tuseme amen. Matokeo ya kutunza uwepo wa Mungu. Namba moja nimesema ni kuwa na ushirika na Mungu. Mtu aliyetunza uwepo wa Mungu anakuwa na ushirika na Mungu. Lakini namba mbili, mtu aliyetunza uwepo wa Mungu anatoa ladha. Haleluya!
Chumvi ni kutoa ladha. Haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Wangapi mnajua chumvi? Chumvi. Kama unajua chumvi, nyosha kabisa mkono hivi. Asante. Kasoro wazee wangu wawili tu wamesahau chumvi nini. Lakini wengi tunajua chumvi. Zamani kidogo wazee wetu walikuwa wanatumia chumvi kwa ajili ya kutunzia vyakula visiharibike, si ndio? Hata leo kule vijijini kabisa watu waona mafriji wanatumia chumvi kwa ajili ya kutunzia vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimezaliwa Dodoma, kwa hiyo Dodoma ndio nyumbani kwetu. Lakini kwa asili natokea Songea kabisa kule Ziwani, huko ndo asili ya kwetu. Lakini baba yangu alikuwa anafanya kazi Dodoma, amestafia Dodoma, akajenga Dodoma, kwa hiyo Dodoma ndio makazi ya wazazi. Sasa nikifika Dodoma huwa napenda nyama. Yaani ukila nyama ya kule ni tamu kuliko ile tunaonunua kule mjini. Kwa hiyo nikinunuaga nyama naweka chumvi nyingi ili niweze kusafiri nayo na kufika nayo nyumbani ikiwa haijaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chumvi inatumika kutunza. Kumbuka nazungumza matokeo ya kutunza uwepo wa Mungu. Kwa hiyo chumvi inatumika kutunza chakula kisiharibike. Lakini chumvi inatumika kuleta ladha kwenye chakula. Hapa tumekuwa tukila chakula kizuri sana toka tumekuja. Kile chakula kisipokuwa na chumvi, hata kama kimeungwa vizuri namna gani, huwezi kula, huwezi kukifurahia, si ndio? Kule mjini tunasema wakiweka masotojo, masotojo ni madikodiko. Yaani ukiangalia hivi macho yanafurahia kile chakula. Lakini hata kama macho yanakifurahia kile chakula, kama hakina chumvi hakifai kuliwa, si ndio jamani? Si ndio jamani? Ni afadhali maharage unaweza ukajaribu, lakini mchuzi huwezi kula bila chumvi, si ndio? Kwa hiyo Yesu anapofundisha watu hawa anawaambia ninyi ni chumvi. Haleluya! Maana yake ninyi ni watoa ladha kwenye hii dunia. Unapokuwepo Kishiri, maana yake wewe unapaswa kutoa ladha pale Kishiri. Sema amina. Sema amina. Unapokuwepo wapi babangu mzuri? Kilimo. Unapokuwepo pale kilimo, kwenye mitaa ya kilimo, lazima utoe ladha kwenye yale mazingira Mungu amekupanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mke wako toa ladha. Mke wako akikuangalia, akikuonja hivi, anamuona Mungu kupitia wewe. Nikuchonganisha kwa sasa. Jamani, huyu ni kaka yangu, hawezi kujisikia vibaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya chumvi ni kuleta ladha. Kwa maneno mengine, Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninyi ni watoa ladha. Haleluya jamani, haleluya. Anasema chumvi ikiharibika itiwe nini hata ikolee? Mwanamke aliyejaa Mungu akiharibika atiwe nini hata akolee? Bwana ametupaka mafuta, Bwana ametuita, ametupanda kwenye mitaa yetu. Wajibu wetu ni kutoa ladha. Haleluya! Wajibu wetu ni kutoa ladha. Haleluya! Kwa mme wako toa ladha, kwa watoto wako toa ladha, kwa ndugu wa mmeo toa ladha, kwa ndugu zako toa ladha, kwenye jamii inayokuzunguka toa ladha. Haleluya! Kuna watu watasema kama wokovu ni wa yule, basi na mimi ninaokoka. Sasa kuna watu ni aina ya pili ya chumvi iliyoharibika, ambayo haina tena ladha, tena haina namna ya kufanywa ili itoe ladha. Si hapa tumesoma, anasema ile iliyoharibika inafanya nini? Inatupwa nje. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, wewe ni aina gani ya chumvi? Unaweza ukawa unaimba pambio, kumbe ni chumvi iliyoharibika. Unaweza ukawa unacheza step hapa, yani tukikuangalia tunavutiwa na wewe, lakini kumbe wewe ni chumvi iliyoharibika. Unaweza ukawa unahubiri kama ninavyohubiri, lakini ni chumvi iliyoharibika. Mungu atusaidie tutoe ladha. Tunapoondoka kwenye kongamano hili kurudi majumbani kwetu kwa wale wapenzi tuliowaacha, tukatoe ladha.
Sema amen. Sasa kwa haraka naomba niseme hivi. Chumvi iliyoharibika ina aina tatu ya matokeo. Chumvi iliyoharibika ina aina tatu ya matokeo. Tumesoma pale, mama ametusomea. Biblia inasema hivi, haifai. Namba moja, hiyo chumvi haifai. Yesu anatutegemea sisi kuwa chumvi inayofaa, lakini tumesoma ile iliyoharibika haifai. Mkristo au mwanamke aliyeharibika hafai. Wachungaji hao wanatufurahia wanawake tunaofaa, wanajisikia vizuri wanapoona wanawake tunafaa kwenye huduma zao. Mchungaji anasema kweli nina mama fulani pale kanisani kwa sababu anafaa. Akiwekwa kwenye jambo fulani anafiti, akipewa nafasi fulani anafaa, maana ni chumvi nzuri. Lakini chumvi ikiharibika haifai. Kuna wanawake hawafai, hawafai kwa Mungu, hawafai kwa waume zao na hawafai kwa wachungaji. Hebu mpige pige jirani yako, mwambie hivi, wewe unafaa kwa nani? Unafaa kwa Mungu wewe? Neno wewe usiliache. Mwamuulize, unafaa kwa Mungu wewe? Kwa mume wako je, unafaa? Kwa mchungaji wako unafaa wewe? Yaani kuna watu mchungaji amekaa mahali anasema mama fulani hafai kwenye hili eneo. Mama fulani yule hafai kabisa maana ni mbea. Yule mama yule hafai maana ni mchoyo. Chumvi iliyoharibika haifai. Mwanamke aliyeharibika hafai. Na kuita kwa jina la Bwana tufai kwa ajili ya kazi ya Yesu. Sema amen. Nikiwa mkurugenzi wa idara ya uinjilisti kwenye jimbo letu, ndio jimbo lilikuwa linaanza mwaka 2016, nikachaguliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya uinjilisti jimbo. Nyuma yangu nina makamu. Huyo makamu alikuwa ni mwangalizi kwenye section fulani. Naomba mniangalie mimi. Huyo makamu alikuwa mwangalizi kwenye section fulani. Huyo ndo makamu wangu, mkurugenzi wa idara ya uinjilisti. Katibu wangu ni mwanaume wa Kimasai. Mwanaume wa Kimasai. Halafu mtunza hazina ni katibu wa section mahali fulani. Na mimi nimetoka zangu machungani huko, ninaambiwa utakuwa mkurugenzi wa idara ya uinjilisti jimbo. Jimbo letu lilikuwa jimbo la kimisheni. Sijui nianzie wapi, lakini nikamwambia Mungu, naomba unisaidie. Umenipa kufanya kazi na hawa wanaume, sio rahisi. Nikamwambia Mungu nisaidie, wasije kunifananisha na wake zao. Mungu nisaidie. Nikawa nategemea maombi. Mungu ni mwaminifu akanisaidia. Nakumbuka kikao cha kwanza nimekaa na wale watumishi wa Bwana, nikasema Mungu ametupa kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu kwenye jimbo letu. Lakini kutokana na nature ya hili jimbo, lazima tujenge makanisa. Lazima tupeleke wachungaji na tutawapa posho wachungaji, na wengine tutawanunulia baiskeli wachungaji ili kuwarahisishia huduma. Nakumbuka mmoja wa viongozi akaniambia, mama, naona kama unaota. Kuna ule wimbo unaimbwa wanaimbaga vijana wanasema naona kama naota. Kwa hiyo mmoja akasema naona kama unaota. Sikuwa naota. Bwana Yesu asifiwe. Najua mwamba unaweza kutoa maji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke aliyeharibika hafai kwa matumizi yoyote, lakini mwanamke ambaye ni ile anatoa radha anafaa kwa matumizi. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia wenzangu, tutakwenda kijiji fulani kuhubiri, tutanunua kiwanja, tutajenga kanisa. Mmoja akasema, mkurugenzi, umesema vizuri, kiwanja tunaweza kununua, lakini kanisa hatuwezi kujenga. Sana sana tuzungushe maturubai, tununue maturubai Kariakoo, tuweke maturubai pembeni na juu. Nikasema Mungu wangu sio Mungu wa maturubai Bwana. Haleluya! Sio Mungu wa maturubai. Kuongea mbele ya mwanaume wa Kimasai, ndugu yangu, unahitaji neema ya ziada. Bwana asifiwe. Mungu akatupa neema, tukanunua kiwanja cha kwanza, tukajenga kanisa zuri la matofali ya kuchoma, tukapaua vizuri, tukaweka mchungaji, tukampa posho, tukanunua na baiskeli. Tukajenga kanisa la pili, tukajenga na la tatu. Jamani, haleluya! Mwanamke Hafai kama tulivyosoma. Jambo la pili, chumvi iliyoharibika huwa inatupwa nje kama tulivyosoma. Mwanamke Mkristo aliyeharibika anatupwa nje. Mungu atusaidie tusitupwe nje. Mungu atusaidie tusitupwe nje. Itikia amina. Unaweza kuwa kanisani lakini umetupwa nje. Unaweza kuishi na mumeo lakini umetupwa nje. Unaweza kuwa kwenye section yako lakini umetupwa nje. Mungu na aturejeshe ndani kwa jina la Bwana wa majeshi. Unajua kuna wanawake wengi wanaishi nje ya mioyo ya waume zao, na kuna wanawake wengi wanaishi nje ya mioyo ya wachungaji wao. Hakuna kitu kibaya kama kutupwa nje na kuishi nje. Lakini chumvi ikiharibika huwa inatupwa, maana haifai kwa matumizi. Mkristo aliyetunza uwepo wa Mungu hatupwi nje, anakaa ndani na anafaa kwa matumizi. Tuseme amen. Tuseme tena amen. Tafuta nafasi ya kukaa ndani ya moyo wa Mungu, ya kukaa ndani ya moyo wa mume wako, ya kukaa ndani ya moyo wa mchungaji wako. Ukifanya hivyo umefanya vema mbele za Baba yako wa mbinguni. Hapa naomba niseme kidogo. Kuna wachungaji, kwa nini kuna wanawake wengi wanapenda wageni kuliko wachungaji wao. Yaani akija mgeni atampa mpaka ile hela ya mwisho aliyofunga kwenye upindo wa kanga, na atajionyesha kwa mgeni kwamba yeye ni bora. Mwanamke mwenye akili anamuona mchungaji wake ni bora kuliko mgeni anayepita njia. Hata usiposema amina, bali ndio hivyo. Unajua mgeni mahali popote ana upako. Si ndio mchungaji? Si ndio baba mwangalizi? Mgeni mahali popote ana upako Bwana. Popote akisema tu hiyo, miujiza inatokea. Kwa hiyo sisi hapa, mimi na kaka yangu shemeji yangu Erasto pamoja na mama, sisi ni wageni kwenye hii section. Kama ni heshima anastahili mwangalizi wenu Peter. Kama ni heshima anastahili mkurugenzi wenu Lilian. Haleluya. Sasa kuna wanawake, yaani akimwona mgeni anajionyesha yeye ni mwema sana kwa mgeni. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Nasema Mungu atusaidie sana. Nasema Mungu atusaidie sana. Hata mimi ni mshirika jimboni kwangu, na mheshimu sana askofu wangu, na mheshimu sana mama askofu wangu. Hata aje nani, yule ndio mchungaji wangu. Haleluya. Kama ni heshima nampa yeye, maana yeye anastahili heshima yangu. Tuko pamoja kanisa. Wanawake watumishi wa Kristo, amina. Usikae nje ya moyo wa mumeo, usikae nje ya moyo wa Mungu, usikae nje ya moyo wa mchungaji wako. Halafu ukitoka kambini usiende kule kwa mchungaji ukasema hapa hatunaga mafundisho, yani baba mchungaji, ili kanisa hamna mafundisho. Mafundisho yapo kule tulikotoka. Yaani wale ndio wachungaji. Utamharibu. Sawa jamani. Siku nyingine atakunyima ruhusa ya kuja kwenye makongamano. Hali kadhalika na sisi wa mama wachungaji. Yaani unaposifia mchungaji mwingine unasifia kwa vituo. Au vipi kakangu? Yaani anatoka Pastor Lili huko anasema Bwana Bwana, yaani nina jembe. Mchungaji Erasto kakaangu, yaani anajua kufafanua neno. Anafafanua neno sijawahi kuona. Halafu na wewe ni mchungaji, umeitwa na Bwana, uko pale unasikiliza mke wako, yaani anamsifia kaka yake ni kama hajawahi kukusikia. Unajisikia? Nakwambia iko hivyo. Iko hivyo. Iko hivyo. Hata Erasto huyu, yule mama yule akianza kumsifia Pastor Peter, yaani anamumekaa dakika 10 anamsifia huyu, utajisikia vibaya. Iko hivyo. Tuko pamoja wanawake wenzangu, tuko pamoja wanawake wenzangu. Tafuta moyo wa mchungaji wako.
Nao watusifie sisi.
Mkurugenzi anasema na wababa nao wasifie wake zao. Na hicho nacho ni kiroho jamani.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ila mara moja moja, sio kila anaposhika maiki. Maana sasa ikiwa kama kawaida ni kama sheria na yenyewe ni mbaya. Maana mama anataka usifiwe, unasema mke wangu mzuri, wako watu wanakuchora huko. Baba sasa mke wangu jamani mrembo, watu wanaanza kuangalia miguu. Mke wangu mrembo, watu wanaanza kuangalia usafiri. Nikisema usafiri si mnaelewa? Watu wanaanza kuangalia usafiri. Wanadamu wachana nao. Wewe sema tu kwangu mimi, ile neno kwangu mimi usiliache. Sema mke wangu mzuri mrembo kwangu mimi, sio kwetu. Ana macho makubwa. Yaani utaweza kufanya watu waweze kukosoa uumbaji wa Mungu bure. Haleluya. Pointi yangu hapa ni kutafuta neema ya kukaa ndani. Usitupwe nje. Kule nje kubaya, kule nje kuna hatari, kule nje hakufai. Yesu anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Chumvi ikiharibika itiwe nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje. Kutupwa nje ni hatari. Tafuta kukaa ndani na Mungu atatusaidia. Jambo la mwisho kabisa la tatu, chumvi ikiharibika ikiisha kutupwa nje inakanyagwa na watu. Kukanyagwa na watu ni kudharauliwa. Kukanyagwa na watu ni kukosa heshima. Kukanyagwa na watu ni kuonekana duni. Mwanamke, utoe radha ili usikanyagwe na watu.